Na pia kutakuwa na dedication ya watoto na watu wazima, tuweze kujua inafanyika namna gani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini huwa tuna dedicate vitu kwa Mungu? Ama ni kwa sababu gani watu wana dedicate vitu kwa shetani? Njia moja inasababisha tu dedicate vitu kwa Mungu ama kwa shetani ni kwa sababu tunatambua ya kwamba source ya kile kitu tumepata tumepewa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka tuangalie katika the negative part of dedication kabla tujaingia katika dedication ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Joshua chapter number 6 verse number 18. Tunataka kuona ya kwamba kuna vitu tayari vimekwisha fanyiwa wakfu kwa sababu ya kuharibiwa. Kuna vitu already viko duniani siko na connection ya kishetani. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka uelewe ya kwamba kuanzia leo ushike hivi, si kila kitu inafaa kuingia kwa nyumba yako, na si kila mtu unafaa kualika kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Juu kuna watu wako na lahana inayowafuata ya hii full dedication ya kwamba wao ni watu wanaelekea katika kuharibiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiri mnaona kwamba kuna mtu anashikana na mwingine na wanakufa pamoja. Nafikiri tumeona hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kijana mzuri alishikana na msichana mzuri, ikasababisha wote wakakufa pamoja. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu alialika mtu kwa nyumba yake, ikasababisha huyo mtu ameleta uharibifu kwa nyumba mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Joshua chapter number 6 verse number 18.
Na ninyi,
Soma.
Na ninyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu.
Na nyinyi Na nyinyi mukiwa watu wa Mungu msikose kujiepusha ama kujitenganisha na kitu kilichotiwa wakfu.
Msije mukakitoa kitu kilichotolewa wakfu.
Msije mukakitwaa kitu kilichotolewa wakfu.
Baada ya kukiweka wakfu.
Baada ya kukiweka wakfu.
Nanyi hivyo.
Nanyi hivyo.
Mtafanya matua ya Israeli.
Mtafanya matua ya Israeli
kuwa yamelaaniwa na kufadhaisha.
Bwana Yesu apewe sifa. In most cases, hata wakati tunafanya deliverance, kuna vitu watu deliverance hukosa kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata wakifanyiwa deliverance kule kwa nyumba yao wanaishi, kuna vitu vimetolewa wakfu, havifai kukua kwa nyumba zao. Kunaweza kuwa kuna nguo fulani umeweka kwa nyumba yako, ulipewa na mtu fulani, hata ukiombewa na nani, roho inaongea inasema hata tukitoka tutarudi kwake, kwa sababu kuna kitu chetu kiko katika nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anaongea na Joshua, anamwambia aambie wana wa Israeli wasikose kujiepushana na vitu vile vimetiwa wakfu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu vitu vilivyotiwa wakfu kwa kuangamizwa, unavyoviweka kwa maisha yako vinaleta lahana ya kuangamia na uangamie pamoja na hizo vitu. Kuna watu wameangamia kwa sababu hawakukuwa waangamie, walikaa ama walipatikana kukuwa pamoja na watu waliotiwa wakfu kwa kuangamia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna vitu vimewekwa wakfu havifai kukua kwa nyumba ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zinasababisha hata maombi yako ikuwe mangumu kwa sababu haviruhusu Mungu na uwepo wake kukua katika nyumba yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Ukienda mahali dedicate biashara yako. Idedicate. Kudedicate inamaanisha sasa system mpya imeingia, ni tofauti na ile imeondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. So we dedicate properties. Kuna miji imefanyiwa dedication. Kuna towns zimefanyiwa dedication. Hallelujah. Kuna town kule kwetu moja ilikataa maendeleo kabisa. Imepeanwa kwa dedication ya kiuchawi. Kuna miji imepeanwa dedication. Kuna family zimeshakuwa dedicated kwamba hizi ni za miungu, si za Mungu. Umeenda umeweka biashara pale, umesahau. Mpaka unasahau siku mbili tatu. Unajua pale kwetu sokoni inaitangwa upete. Upete inamaanisha ondoa. Inamaanisha minus. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mawe iko pale tulikuwa tukali. Wazee walikuwa wakikuona hivi ukikalia mawe unakemewa. Maana mchawi mmoja wa hapo sokoni kwetu, na alikuwa ndio landlord mkubwa kabisa. Alikuwa anakaa hiyo mawe usiku achunge watu wasiende kwa mganga, manake yeye ndiye anawaroga, hataki watu waende kwa waganga. Ukionekana unapitia usiku hivi, ulikuwa unapigwa na uchawi, unarudi nyumbani. Usiwahi kushanuka uende ukajua ni nani anaroganga huku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna miji hakuna kitu ya Mkristo inaendelea, maana misingi na foundation yake ni ya kishetani. Hata kabiria inaweza kuwa hivyo. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu we are taking over. We are taking over. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo dedication ni kitu cha maana sana. Ukipata kitu yako, huyo msichana wangu akipata nguo mpya hawezi kuvaa, lazima aniletee niiombee. Haleluya. Unajua hata ukinunua ngari kule wanatoka, si wengi wanaabudu Mungu. Wanaweza toa ngali 100, wanasema 101 hiyo inaua watu. 100 101 tuna dedicate kwa miungu yetu ya sadaka. Wewe umenunua, umekusema praise Mungu nani vile nimepata ngari mzuri, unakimbia. Kumbe ni ile ngari imepatiwa dedication ya ikuue. Tukiipata tunaileta nini? Tunaifanyia dedication. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaifanyia dedication. Kwa sababu hata makampuni zingine ni za watu wa Illuminati, vitu kama zile, lakini Illuminati na Mungu hazina shida, kwa sababu Illuminati ni watu wa Mungu. Na wakifanya hivyo, na sisi tunajua zikiingia mikononi mwetu tunazitakasa ndio tuanze kuzitumia. Hata manguo yatakase, anza kuyatumia. Haleluya. Pastor mmoja nilisikia bishop mmoja akisema kuna manguo pia huwa ina attract mandevil worshiper. Haleluya. Unaweza pata kuna kanguo umevaa kameandikwa dragon. Unaona tu kameandikwa. Unajua dragon si jina ingine, ni ya shetani. Hiyo jina dragon ni nyoka kubwa. Ni jina la kishetani. Haleluya. Kwa hivyo umeandika kajikuwa kamesema dragon, umevaa tu ukitembea tembea. Shetani na network ya mapepo ina coordinate na wewe hara kwamba hapa kuna kitu yetu iko nia, tunaweza kutoa pale tukakaa pale. Unashindwa kwa nini? Unashindwa kuomba. Unashindwa kwa nini siku ya Sunday unalala sana? Haleluya. Kwa sababu kuna maroho inasema wewe ni wetu. Sema nakataa. Amen. So the word dedication is the same word with sanctification or consecration. Sanctification, consecration and dedication ukisoma kwa Biblia ni the same. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuende sasa katika dedication ya watoto. Praise the Lord. Nataka tuende katika dedication ya watoto. Hallelujah. Nataka tuanze na katika Samueli wa kwanza 24 to 28. Amen. Sisi sote si ni watoto. Mtoto hana imani ya kuamini dedication hata ijui.
Kweli ama uongo? Si ni kweli? Kuna mtoto hapa kama yule wangu anaweza elewa dedication ni nini? Hawezi elewa. Haleluya. Kwa hivyo imani ya mzazi hapa ndio huwa inafanya kazi kwa dedication. Bwana Yesu asifiwe. Na inakuwa ni jambo la mzaha sana kudedicate mtoto kama hujafundishwa mafundisho. Haleluya. Kuna masharti ikiwa utadedicate mtoto wako, kuna masharti lazima yatimizwe na lazima uendelee kuyatimiza ndio mtoto wako aweze kumaintain dedication yake. Haleluya. Jambo moja nataka ujue hivi, huwezi ukafanya dedication alafu ukaitoa baadaye. Amen. Huwezi ukatoa kitu dedication alafu ikafika mahali ukapata revelation ukasema nina withdraw dedication hiyo. Haleluya. Kitu kinachopeanwa kwa Mungu hakipeanwi kama contract kirudishwe tena. Huwezi kuchange your mind na kusema nimeona hata huyo mtoto wangu sasa hakuna haja atumikie Mungu, nampeleka kwa miungu sasa afanyiwe dedication tena. Haifanyi kazi namna hiyo. Kwa hivyo lazima kukue na mtu hata ambaye ana take time kufikiria kwamba je, ni vyema mimi kupeana mtoto wangu kwa Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo tufungue katika Deuteronomy, Samueli wa kwanza chapter 1 verse number 24 to 28. Tuone mtu aliyefanyiwa dedication na maisha yake yalienda namna gani.
Kitabu ni Samueli wa kwanza, fungu la kwanza, mstari wa 24 kuendelea.
Yes. Yes.
Naye alipokuwa amekwisha kumwashisha maziwa,
Yes. Ni Hana sasa. Hana alipokuwa ameachisha mtoto wake Samueli kunyonya,
akamchukua pamoja naye,
akamchukua pamoja naye
na ng'ombe watatu,
na ng'ombe watatu,
na efa moja ya unga,
na efa moja ya unga,
na chupa ya divai,
na chupa ya divai,
akamleta nyumbani kwa Bwana
akamleta nyumbani kwa Bwana Huko Shilo.
huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo.
Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo.
Nao wakamchinja huyo ng'ombe,
Na wao wakamchinja yule ng'ombe,
wakamleta mtoto kwa Eli.
Wakamleta mtoto kwa Eli ndiye priest.
Akasema, E Bwana wangu,
Akasema, E Bwana yangu,
kama iishivyo roho yako,
kama inavyoishi roho yako, Bwana wangu,
Bwana wangu, mimi ndime yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana.
Kwa hivyo ukumbuke kanisa ni kubwa, si kama letu. Lazima amkumbushe, mimi ndio yule mwanamke ulikuja hapa nikiwa ninaomba mtoto, nikiwa sina mtoto, ukanipatia, nimepata mtoto sasa.
Naliomba nipewe mtoto huyu.
Niliomba nipewe mtoto huyu.
Bwana akanipa ndua yangu nilivyomwomba.
Naye Bwana akanipatia kulingana na vile nilivyomuomba.
Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa mtoto Bwana.
Kwa sababu hiyo, sababu gani?
Hiyo.
Hiyo sababu ni gani hiyo?
Hiyo niliyomwomba Mungu anipe mtoto.
Kwa sababu ni Mungu aliyenipatia ile kitu nilimuomba. Ndio nimekuambia dedication inafanyika kwa sababu tunatambua aliyetupatia ni nani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hiyo ni Mungu amejibu maombi yangu, na bila Mungu singekuwa na mtoto, ndio maana nimemuleta. Ninatambua ya kwamba hata kama wengine wameenda kugangwa ili waweze kupata mtoto, mimi sijatumia uganga, nimeomba na maombi yamejibiwa. Kwa hivyo lazima nilete mtoto wangu Kwa yule Mungu niliyemuomba akanipatia mtoto. Sema amina.
Amen.
Ehe.
Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu.
Kwa sababu hiyo na mimi nimempa Bwana mtoto huyu.
Wakati wote atakaokuwa hai.
Yaani wakati wote huyu mtoto atakapokuwa hai
amepewa Bwana.
Amepewa Bwana.
Naye akamwabudu Bwana huko.
Haleluya. Hiyo neno ni ya maana sana. Imagine hata leo watu wengi wanashindwa kumwabudu Mungu sana kanisani kwa sababu hawakufanyiwa dedication. Na wale walifanyiwa, walifanyiwa katika dedication ya kimila, si kwa Mungu, walipeana kwa mizimu. Mama yangu akaniambia jambo moja. Kwetu tuko watoto 9. Mamangu aliniambia kwa sababu tusindanganyane, wale watu ambao tunjakuwa kwa wokovu na si sababu pia, na mimi pia nilikuwa mgonjwa sana. Hata sindano zile za immunization sikumaliza. Mamangu aliniambia walikuwa wamegive up na mimi kabisa kwamba sitaishi. Hallelujah. Kwa hivyo pia vitu zingine zikasababisha nikapenya, sikufanyiwa dedication. Hallelujah. For the first time in that family nikawa wa kwanza kufanya harusi. Kwa sababu niko katika hanga nyingine na wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. For the first time yule mtoto wako nakwambia, tangu niokoke niko na miaka hii mwezi nafikisha miaka 20 tangu niokoke. Sijakosa kanisa more than 10 days. In 20 years sijakosa kanisa more than 10 days. Kwa sababu hakuna maroho inaongea kwamba mimi ni wao. Hallelujah. Lakini imagine, yani kuna mtu anashindwa, mbona sitaki kanisa? Kwa sababu either kuna vile aliongelelewa ya kwamba huyu si wa kanisa, huyu ni wa upande huu mwingine, na wewe hujui. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ana akasema, nimeleta huyu mtoto kwa Bwana, miaka yote ataishi duniani ni wa Bwana. Hallelujah. Imagine, hakuna kitu kizuri kama hiyo. Ndio unasikianga. Na kuna mtu anaenda anauza watoto wake hivyo kwa shetani. Anasema hawa watoto as long as wame, unajua shetani aabudiwi direct. Nataka mujuange hivyo. Ni level ya juu sana wale watu waabudu Satan direct. Shetani amejificha kwa mila. Maana ukikuja kwetu kuna miungu ya mila, unasikia? Unaona? For example, mimi nafanyanga mambo ya records. Nafanyanga mambo hayafanyiki mahali kwingine. Wakati mimi naoa, baba mkwe alikuwa anafungua kilabu. Na kule kwetu my friend, upetu unaona wanaweka kwa mila. Kwa hivyo mimi nikawa nimeongea na baba mkwe kwa sababu wanapochukua wanamwanganga chini wakikunywa. Wanasema miungu ya babu fulani ikunywe pale, miungu ya babu fulani ikunywe pale. Wamekuunganisha kizazi chako na pombe, ni ngumu kuitoa, iko na covenant. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasema hakuna pombe. Baba mkwe ni naye Mungu, nilikuwa nimeomba Katorone siku 21. Baba mkwe aliniambia mimi nakubali harusi vile. Kwa hivyo Samueli akiwa anaishi kwa sababu ajui, mama yake wamempeleka na baba yake kwa madhabahu. Wamesema huyu mtoto ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Wamempeana kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu ndiye mzazi wa huyo mtoto. Mama ameachilia mtoto, baba ameachilia nani? Kwa hivyo sasa Mungu ana step in. Haleluya. Kuhakikisha kwamba afya ya mtoto ni ya Mungu, chakula ya mtoto ni ya Mungu, kila kitu ya kufaa ni ya Mungu. Kwa sababu kama mtu amekupatia mtoto, lazima ushughulike kile atafaa na mahitaji yake yote na usalama wake.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo dedication iko na masharti pia. Haleluya. Nataka tuone masharti. Kama wewe mzazi unatakikana kufanya nini? Na siongei na wale ambao wanadedicate watoto leo. Ninaongea na wewe pia uko na mtoto. Haya masharti uyashike kwa sababu yanakuhusu, uko na watoto. Haleluya. Wapendwa, watoto wetu hawatalelewa kama watoto wa watu wengine kwa kawaida. Hatutalea watoto wetu kama mango zetu, kama vile tulivyolewa. Lazima tujue ya kwamba kama Mungu atakubali hawa watoto ni wake, sisi ndio tutalea na tutalea kwa niaba yake na masharti yake. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone Judges 13. Judges 13. Judges 13.
Kuanzia mstari wa pili inasema hivi.
Uh-huh.
Palikuwa na mtu mmoja wa Sora na jamaa ya Wandani.
Yeah. Yes.
Jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto.
Uh-huh. Mm-hmm. Yes.
Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe sasa utaza,
Uh-huh. Tazama wewe utasa, uzai,
uzai, lakini utachukua mimba,
lakini utachukua mimba,
nawe utamzaa mtoto mwanaume.
nawe utamzaa mtoto mwanaume.
Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo.
Basi sasa jihadhari na kuomba. Kwa hivyo mama yake anapewa masharti kwa sababu Samson yeye amekuwa dedicated ndani ya tumbo. Dedication ya Samson anakuwa dedicated na Mungu mwenyewe for his own purpose. Na kwa sababu ni mtoto wa Mungu, yule mama atabeba ile mimba, anapewa masharti. Ukumbuke kwamba wamama wengine hawakupewa masharti. Amen. Lakini huyu kwa sababu ni mteule ako na masharti. Masharti moja. Basi sasa
Jihadhari na kuomba,
jihadhari na kuomba. Ni malaika anaongea, eh?
Usinywe divai wala kileo.
Kwa hivyo watu wengine wakilewa, wewe si wa kulewa.
Wala usile kitu kilicho najisi,
Wala usikule kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba,
kwani tazama, utachukua mimba, nawe utazaa mtoto wa mwanaume,
utazaa mtoto mwanaume,
na wembe usipite juu ya kichwa chake.
Na usiweke nini?
Wembe.
Na huyo mtoto pia usiweke Kwa hivyo watoto wengine wakipelekwa kinyozi, mtoto wako ni rasta.
Wembe.
Anatembea akiwa rasta.
Rastafari.
Anyolewangi. Huyo mtoto si wa kunyo?
Si wa kunyolewa.
Nilikwambia lazima unyenyekee kusikia sauti ya Mungu, hata ikikaa ni upumbavu. Hata ikikaa haieleweki, ujue Mungu ni waisa. Bible inasema upumbavu ya Mungu ina hekima kuliko hekima ya watu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo anaambiwa mtoto huyu asinyolewe. Kwa sababu gani?
Maana
mtoto Mnazareni anyolewi. Mtoto mwenye kutiwa wakfu wakati huo anyolewi. Haleluya.
Amen.
Kwa
maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni.
Ni mtoto mnadhiri wa Mungu tangu tumboni.
Naye ataanza
Naye ataanza
kuokoa Israeli na mikono ya Wafilisti.
Verse number 8.
Nasema hivi 8. Ndipo huyu Manoa akamwomba Bwana akisema.
Sasa ni mama amepata ripoti, ameenda kuambia mzee. Manoa naye amesema hajarosheka. Hebu sikia sasa. Kwa hivyo ni responsibility ya mama na mzee kujua vile watalea mtoto. Sema amina.
Amen. Ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili.
Yes. Yeah. Na kuomba Yes.
Atufundishe hayo yatupasavyo kumfanyia huyu mtoto atakayezaliwa.
Unasikia? Yaani Manoa anasema akamwomba Mungu akasema kuna ripoti nimepata na mama. Mama ameniambia 1 2 3 na vile tunapenda pombe na kitu ingine.
na kukula vitu vilivyo najisi, lakini sasa na kuomba Mungu utumane mara ya pili ule mtu uliyemtuma mara ya kwanza akuja atupatie more instruction vile tutakavyolea mtoto wetu.
Mungu akasikia sauti ya Manoa.
Kuna watu kweli huwa wanajiuliza hivyo. Ni wangapi hata wanaulizanga tu. Unajua wewe unaangalia watoto kwa TV vile wanadance kule, unasema ona vile wako smart. Ebu enda ununue mtoto nguo kama ile. Wewe. Unajua hiyo ni sarakasi. Hufai kulea mtoto wako kwa sababu ati model wa US umemwona kwa TV akiwa ana inaugurate World Cup 2026 vile alikuwa amevaa. Haleluya. Unaenda street kwa duka unasema anaitwa Shakira, ndiye anaimba Samina Mina, oh, Samina Mina. Sasa vile alikuwa amevaa, tuliona ni star, tunaenda kumnunulia kanguo kanafanya nini? Hapana, hapana, hapana. Hapa kwa madhabahu kuna masharti utapewa vile utalea watoto wako wa kisichana na wa kike na wa kiume, kwa sababu ni watoto si wa dunia hii, ni watoto wa kifalme, na watafanya kazi ya Mungu, na kama watafanya kazi ya Mungu lazima wafanane na karakta ya Mungu. Haleluya. Unajua hapa sijawahi weka kodi ya mavazi. Sijawahi weka. Na ile kanisa nilikuwa hakukuwa na kodi ya mavazi. Haleluya. Lakini hapa kanisani watu huvaa vizuri. Haleluya. Hapa kanisani watu huvaa nini? Na nyinyi mnaovaa vizuri ndio mnanisaidia. Watu wakiingia mnakuwa ndio standard ya kusema vile tuliona wamevaa tutakuja tumevaa hivyo. Haleluya. Pigia Yesu tu makofi mazuri. Hata watoto ninaangalia naona wanavaa vizuri. Nasema hawa watoto wanalelewa katika njia ya Mungu. Haleluya. Hata miziki zile mnacheza kwenu iko na masharti. Haleluya. Kwa nini shule unaona wana diagrams? Kwa nini ukienda shule? Ukienda pale shule unajua kijana ya awasisa mwenye anatuwekea Veronica. Kijana yake nilikuwa napita pale akaona paka, nikasikia ameambia kupitia kuona na kusikia. Haleluya. Unapoleta watu wakiwa pale wanafanya hivi kwa TV yako, ujue kwamba hiyo kitu inawaingia ndani na akili yao inakuanga empty. Ndio maana mtoto wa Mchinese ang'ang'ana. Unajua ukiuliza sasa naweza sema mimi naweza jifundisha Kikuyu urahisi haraka, lakini siwezi jifundisha Chinese. Lakini mtoto mdogo anaijua tu pia haraka. Kwa nini? Kwa sababu mind yake ni empty, haina kitu. Haleluya. Akili yake haina kitu, ni empty. Kwa hivyo akisikia shwangwe shisham anaishika haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha kuweka image mbaya mbele ya watoto wako, watakuwa na hiyo character. Na hiyo character mingi ziko kwa TV zinaongea language ya shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wako wacha wajifundishe miziki mizuri. Miziki mzuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto waimbe miziki mizuri. Kwa nyumba yako kusikue mahali. Unajua kuna miziki hata mimi nasikia kabisa, hata nikiwa kwa gari nasema si izimwe tu. Ni confusion. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kama uko na mtoto wa kiungu nyumba yako, hata kama tunasema tupokee wageni, si wageni wote utawapokea. Kama utataka kwenda mbali, si kila mgeni unampokea kwa nyumba yako. Si kila mtu anasema amekuja kanisani hana mahali pa kulala, unasema kuja kwangu ukalala, wewe ni brother. Nani alikwambia ni brother? Kitambo ujue si brother, atakuwa amefanya vibaya sana. Unajua nilipoingia Mlolongo, niliingia kwa vision. Ukue katika roho. Ukue katika roho. Hata watoto wanakuja kwako, ukue katika roho.
Kwa sababu vile umeinvest kulea watoto wako vizuri, na mwingine naye ameinvest kuharibu mtoto wake na anamleta kwako. Haleluya. Bible inasema harufu mbaya inaharibu harufu nzuri ya mafuta mazuri. Yaani kainzi kamoja kakiwa kwa mafuta, chupa mzima inaharibika yo. Hivyo ndio unaleta mtoto fulani unamleta kwa nyumba yako, within 1 month amefanyia watoto vituko mingi hujawahi ona. Na nimekuambia anaweza kuwa ni mtoto amefanyiwa dedication ya uharibifu na alete uharibifu kwa nyumba yako, kwa watoto wako innocent. Haleluya. Kwa hivyo hii mambo si kwamba tunalea watu ovyo ovyo na tunafanya mambo ovyo ovyo. Mtu yoyote hafai kukuja kwa nyumba yako na kulala kwa nyumba yako. Haleluya. Mtu akikuja kwako unaweza sikiza roho, unaweza sikiza roho. Ukasema hapana. Ukasema tu hapana. Haleluya. Anaweza kuwa ni wa familia ukasema hapana. Haleluya. Amen. Kwa hivyo Manoa akasema ule mtu alikuja tena, akuje tena atufundishe more about this child. Haleluya. Samson alifundishwa na mama yake vizuri. Yeye alikuja kumjaribu, si Mungu. Haleluya. Mwendo aliumaliza vizuri, lakini aliumaliza na mashida akiwa hana bibi, akiwa na watoto. Kwa sababu pia yeye mwenyewe alianza kufanya mambo za kivyake. Lakini Samuel hata mbinguni ako na jina, yule mtoto wa Hana. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu ya kwanza Mungu alipoongea, anakuja anaongea mara ya kwanza hakusikia, mara ya pili anafikiria ni Eli, mara ya tatu Eli anamwambia huyo Mungu umemsikia akiongea, sasa mwambie ninasikiza mtumishi wako, ongea. Na Mungu akaongea na akakuwa ndiye the prophet wa kwanza katika taifa la Israeli, akiwa pia judge. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo dedication ya watoto, ikiwa tutadedicate mtoto wako, kwanza ujue ya kwamba hatudedicate mtoto wako akuwe mtoto wa dunia. Amen. Kama kuna kitu moja inaniudhi sana ni kuona wasichana wakienda kucheza wakiwa uchi kwa vilabu. Hiyo ndio kitu moja kabisa inadhalilisha mwanadamu kabisa hata kushinda umbwa. Amen. Na unajua inaanza namna gani? Wasichana wetu wafundishwe kuvaa vizuri hata wakiwa mateenager, walazimishe kuvaa vizuri. Amen. Hata wakiwa mateenager wafundishwe na kulazimishwa kuvaa vizuri. Mimi ni hapa tu Nairobi nimeona masista zangu zote wakiingia nyumbani wanaingia na nguo mrefu na wanajifunika le, kwa sababu hiyo exposure ya kwamba mtoto wako anatembea akiwa tu amevaa kanguo kamefika hapa, hatakuwa na ungumu. Ndio maana ni ngumu sana kwa hizo vituko upate watoto Waislamu. Hao watoto wengi wamelelewa kwa makanisa na makanisa ikakosa kuwafundisha vizuri. Lakini mtoto Muislamu, amen. Hii wiki nimeshinda kwa shule ya Kiislamu ya Lavington hapa Ngaus. Kuna Waislamu, watoto Waislamu na wote ni wasichana. Lakini wale wasichana Waislamu hawezi kutoa hiyo nini? Hawezi kutoa hiyo cover ya kichwa. Na wako na wasichana wenzao. Amen. Kwa sababu hiyo kitu imeingia kwa ndani. Ikiwa hawezi kutoa hii peke yake, watatoa nguo namna gani? Hiyo vitu na takataka ya kishetani. Hatuwezi lea watoto wetu kanisani, pastor kuja kupata kwamba wameenda njia mbaya. Ishindwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kuna vitu hutaleta kwa nyumba yako watoto waone. Amen. Watoto wasiwahi ona pombe na sigara kwa nyumba yako. Wasiwahi ona pombe na sigara na video mbaya kwa nyumba yako. Kulea watoto ni gharama. Kwani kuna kitu imeshinda huyo mtoto Mungu amekupea? Kunaye? Kuna kitu Mungu amekupatia inazidi mtoto wako? Hakuna. Kwa hivyo ujue kwamba dunia inang'ang'ania hao watoto wakuwa upande ule mwingine. Haleluya. Na ikiwa watakuwa mzuri, usiweke vitu vinaonekana. Haleluya.
Mimi nilikuwa naona ndugu zangu wakivuta sigara na ilikuwa inani-inspire sana mpaka natafuta gazeti na kunja navuta kama wao. Na mimi mpaka nimemaliza shule nikijua sigara ni kitu mzuri sana, na nikajilazimisha kuvuta. Nilikuwa naona wakikunywa pombe wakitembea hivi nikaona ikiwa mzuri. Nilipomaliza shule nilikuwa nakunywa hizo pombe. Haleluya. Hata bangi nilijaribu kuvuta. Nani alinifundisha? Ni kwa sababu kama singekaa kwa watu ambao wanavuta haingenipata. Haleluya. Niko na miaka 20 tangu niokoke. Wanasema inamaliza miaka 7, si ilitoka? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali, ndio nimekuambia usikubali watoto wako waone mambo mabaya na macho yao. Lea watoto wako wakuwe wazuri kama pasta wako. Amen. Lea watoto wako wakuwe wazuri kama wewe. Sema amen. Haleluya. So, nataka tumalizie. Watoto wetu tumemaliza. Ikiwa tutadedicate mtoto wako, ujue ya kwamba unampatiana kwa nani? Mwenye masharti ya vile utakavyomlea ni Mungu, na masharti hayo yako wapi? Yako hapa. Unajua.